Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, wasaki tuko hadhir na leo tunasema bwana, tuko hapa kitongoji hichi cha Amakhwanti, kijiji hichi cha Mwembeni ndani ya Hondomairo, na hapa tukiwa katika maadhimisho ya ilmu, na hapa ndipo ambako mmoja katika wanafunzi waliosoma kwa almarhum Sheikh Fadilatu Sheikh Alhabib Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Nikiongozana katika msafara huu nikiwa na ndugu yangu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro ambaye yeye ni mmoja katika wanafunzi hao, lakini pili nikiwa na Alhabib Asaid Hussein Albid ambaye yeye ni mmoja katika watu ambao walihudhuria katika hafla hii na taadhima hii ya ilmu, lakini pili na viongozi wangu wa serikali ambao wamehudhuria katika jalsa hii, na hasa baada ya kuwa tumemaliza maadhimisho na maandamano ya kheri ambako za kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kupata walau maneno mawili hasa kwa viongozi wetu wa serikali ambao hapa tunaye mwenyekiti, lakini vile vile tunaye mtendaji, lakini pili tunaye diwani wetu wa kata hii ya Hondomairo, Mheshimiwa mwenyekiti, kwa mara ya kwanza hasa kukutana na Babu Salam, na tueleze furaha kidogo hasa umma huu uliohudhuru katika mji wako.
Naam.
Jitambulishe majina.
Kwa jina mimi naitwa Saidi Alifa Bura. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Inshallah mimi nafurahi sana hafla hii ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa nashukuru, kidogo nilichelewa lakini niliwahi. Nashukuru sana kuhudhuria hadhara hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Niko na mtendaji hapa na wala unaye tusikie majina yake, lakini pili atueleze furaha na mambo ambayo yanaendelea hapa katika mji wako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Yasini Rashidi Bakari, ni mtendaji wa kata ya Hondomairo. Tuko hapa katika hadhara hii kitongoji hiki cha Amakwanti. Kimsingi niseme wananchi tulioko hapa, watazamaji tunaoangalia hii Babu Salaam, tuna furaha kubwa kukutana na hadhara hii ya leo. Ni mara yetu ya kwanza kuiadhimisha hadhara hii, lakini tunaona namna tulivyokuwa wingi na tunaamini kwa wakati ujao tutakuwa zaidi ya hapa, lakini tuna furaha kubwa kama wananchi wa kata hii ya Hondomairo, hususan kitongoji cha Makwanti. Na mimi kama mtendaji wa kata hii ya Hondomairo niseme hadhara hii iko na amani kabisa. Tunao viongozi wetu wa kiusalama, tunao migambo wapo, amani ipo, na tuahidi tu yeyote atakaye kuwepo hapa hakikishe amani ipo. Lakini niseme kipekee shehe wangu Sheikh Sharifu, tunakushukuru sana, umekuwa ni mdau wetu mzuri wa kuitangaza elimu katika kata yetu hii ya Hondomairo. Tuendelee kukuombea Mwenyezi Mungu akupe baraka nyingi, lakini palipo na ugumu basi kukuwe na wepesi. Baada ya kusema hayo, mimi nimkaribishe sasa, kwa sababu tuko na mheshimiwa diwani wangu wa kata hii ya Hondomairo, na yeye aweze kusema kidogo.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'mati timu salihat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Ndugu Waislamu wa kata ya Hondomairo, karibuni katika kitongoji cha Makwanti, kijiji cha Mwembeni, karibuni sana. Na tumkaribishe shehe wetu Sharifu, amekuwa ni mdau wetu mkubwa, ni kipenzi chetu, ni Muislamu mwenzetu, tutakufa naye na kama alivyosema tutakuwa naye peponi. Lakini ndugu zanguni, nimefurahi sana kwa namna mlivyoitikia. Karibuni katika kijiji cha Mwembeni, kitongoji cha Makwanti, kata ya Hondomairo. Babu Salamu, pelekeni salamu kwa viongozi wenu wote, na wapeni nguvu, na wapeni kila kitu, na wafikishe salama, awafungulie riziki zote, awaepushe na balaa, awafikishe kila la kheri. Ndugu zanguni, kwa miaka ijayo tunayoendelea iwe zaidi ya hii hapa, na hii jambo tuliloanzisha katika maeneo yote ya Makwanti idumu idumu hadi Mungu atuchukue katika mikono yake salama. Ndugu zanguni, mimi niwatakie kila la heri na ninatamani sana musife moyo. Familia yoyote ile yenye kufundisha watoto wake kwenye nyumba yake ndipo anaiheshimisha familia yake katika ulimwengu huu. Lakini vile vile pia sio kwenye ulimwengu huu, hata akhera Mwenyezi Mungu ametuambia qul haq wa in kana mura.
Si ndio jamani? Tuseme ukweli, lakini tukishasema kweli basi ndio tunapata hule milango ya wazi. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, aliambiwa kwanza jambo katika aya zote alizoteremshiwa, ya kwanza kabisa aliambiwa soma. Qul, soma. Kwa maana ya kwamba akishasoma hajaambiwa asome dini tu, aliambiwa asome elimu yote iliyokuwa kwenye ulimwengu huu ili apate kujielimisha, kuongoza jamii kama tunavyoongoza sasa hivi hapa tulipo. Lakini ndugu zanguni, kabla ya yote haya niseme karibuni sana katika kata ya Hondomairo, na tumuombee Mheshimiwa Rais, na tuiombee nchi yetu, na tumuombee mbunge wetu na viongozi wote wanaihakikishia usalama wa nchi hii unafika sehemu salama. Lakini vile vile pia tumuombee sharifu wetu, magumu yote anayepitia basi Mwenyezi Mungu amfungulie iwe rahisi. Mwenyezi Mungu ahakikishe umri wa sharifu wetu ufike sehemu salama, iwe ni kigezo chetu, kwa sababu ni mjukuu wa Mtume na sisi ni kipanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nisizungumze sana, mimi ni diwani wa kata ya Hondomairo, naitwa Kasim Omari Abdalla. Karibu Babu Salam, karibuni Amakhwanti, karibuni kata ya Hondomairo. Kwa kusema hayo, assalamu alaikum.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, ni maneno kuntu kutoka kwa chuma hichi ambacho kinachonguruma hapa kutoka Amakhwanti. Na hapa tuna makabila mawili hapa, huenda pengine Warangi na Wasi. Sasa bwana, kwa nafasi ya kipekee zaidi tuweze kuhitimisha, kwa kuwa watu wengi na mambo yanakwenda na wakati unakwenda. Kuna wale ambao waliosoma wazawa wa hapa. Unawaambia nini kuja kuwekeza kwamba nyumbani kumenoga? Sasa unataka uzungumze chasi ili uambie wasikie huko sasa.
Yari imya Babu Salam kwa hase sana kwa somine ya kiare la fundishindanda te habedi la dahane la alitabo yari akhasei la qaywati li somina sana la sungwa hubtu bay ko musungwa bshina haba la shome la kwa hamim sana ma khwantili yari kwa shome kwa somine elimu okin marelo zikinda sama elimu okin iyo matunda la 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 la. Assalamu alaikum.
Bwana, ni maneno mazuri haya, na mimi sasa umeelewa, na moja kwa moja network yangu inasoma Sheikh Ndoro. Kwa maneno machache, hebu tafsiri lugha aliyozungumza mwamba huyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Hussein Ndoro. Ndio. Kwa hapa kata ya Hondomairo tumefurahi. Ndio. Na kwa sasa kwenye wilaya ya Kondoa mimi ni mkurugenzi wa dawa na tablighi. Sasa nimepata dai hapa kwa lugha ya Chasi. Maana wasi mpata dai sasa. Ndio. Na ndo ile hadithi ya Mtume, balighu anni walau aya. Lakini man taallama lughata qaumi salima an makrihim. Nakudos gekor.
Bwana, mambo mazuri sana, mambo mazuri sana. Niweze kufikia tamati sasa, na hapa niko na, kabla sijamkaribisha mwenyeji wetu ambaye huyu bwana nimesikia jina huku tukufu sana, Nyerere. Baada ya Nyerere wa nchi, sasa tunaye Nyerere wa Amakhwanti. Raha sana hii, na ukitembea ndio utakuta mambo mengi sana. Niko na ndugu yangu Sheikh Abubakar kutoka Masange.
Ndugu zangu, ujue kwamba mimi ni mtu wa Amakhwanti, ni mwenyeji. Huyu diwani wetu, huyu mtendaji na huyu mwenyekiti wa kijiji. Swalini Mtume. Wote hawa ni ndugu zangu, wote ni wapenzi wangu. Kwa hivyo tuko na mwenyekiti kiongozi, tuko na mtendaji, tuko na diwani. Alhamdulillah, wote hawa tuko nao, na kila ninapokuja nakuwa nao, nashirikiana nao. Alhamdulillah, tuko vizuri, tupendana, tusikizana, tuheshimiana. Leo nilisikitika nisijawaona, baadaye kwenye zefe nikamwona mtendaji, nikamuuliza wako wapi ndugu zangu wawili, mwenyekiti na diwani? Akaniambia watakuja, na alhamdulillah wamekuja, tuko nao. Hawa ni watu ambao wako ndani ya serikali, lakini wako na mimi kufa kupona, mimi na wao na wao na mimi mpaka peponi inshallah. Kwa hivyo sasa hivi tutatia Fatiha, tusome dua, tutakuwa tumemaliza ratiba yetu, lakini inshallah baada al-maghrib mubasharatan tutaanza hadhara yetu ya maulid. Maulid yetu si baada ya isha, ni baada al-maghrib mubashara. Tukisha kusoma magharibi tu Tunaanza maulidi inshallah taala. Kwa hivyo wale wenye kutaka kwenda kufanya istidadi wakajiandae ili kusudi tuweze kuanza hadhara yetu, na tushukuru kwa kuwa ni mara ya kwanza ya siku hii ya leo ambayo ni yaumu Sheikh Ramadhani Sungu, yaani siku ya Sheikh Ramadhani Sungu, na tumepata hudhuri kubwa kama hili. Hii ni kuonesha mapenzi yetu ya ikhlasi juu ya Sheikh Ramadhani Sungu, na ni kuonesha kwamba Sheikh Ramadhani Sungu amefaulu. Ikiwa leo mara ya kwanza kuanzisha siku yake na umma ni hunu, ni kuonesha mwakani itakuwa hapatoshi. Kwa hivyo niambie ndugu zangu, mwenyekiti na mtendaji na diwani wetu pamoja na mzee wetu Nyerere, kule kwetu tunasema ukiwa wataka kumleta tembo, tengeneza nyumba yake kabla hujamleta. Sio mlete ndio anze kutafuta kwa. Na sasa umma huu umeuona ni mara ya kwanza. Kwa hivyo mwakani hesabu mara ya tatu ya hili. Mjipange mapema, sio mambo ya kubahatisha bahatisha. Mambo yetu hayabahatishwi. Nawaambia kabisa mambo yetu hayabahatishwi. Kwa hivyo tushawaambia mwakani hapa hapatoshi. Kaeni mapema ndugu zangu, vipenzi vangu, mwenyekiti pamoja na mtendaji na diwani pamoja na mzee Nyerere na wazee wengine, mufikirie namna gani mtapanga ugeni huu. Ugeni huu ni wenu, sisi tunawaletea nyinyi na tunaualika kwa sababu waje waadhimishe siku ya Sheikh Ramadhani Sungu. Basi inshallah ala hadhihi nia kullu niyati saliha wa ibadi salihun wa nawal hadirun wa ala niyati qabul wa kamal rasul wa ila hadrati rasul abi batul Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam bi sirri al-Fatiha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الخير، يا وسيع العطاء، يا باسط الرزق، يا خفي اللطف، يا حليما لا يجل، يا كريما لا يبخل، صل يا ربي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى صحبة رسول الله. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مامن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بها بصير قدير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف من يخاف منك ونخاف من لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجينا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق محمد صلى الله عليه وسلم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا ولا نهلك وانت ثقتنا ورجانا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.